Baadhi ya marafiki zake walinipigia simu kwamba yo mzee bwana, kuna mtu ameuawa huku chini lakini anasadiki kwamba ni ameshambuliwa na watu wananchi wenye hasira kali. Umeshaelewa kwamba ni kama vile alihisiwa kama ameiba kitu, si ni pikipiki hiyo ndo akampiga. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo simu zilipigwa tu kama marafiki zake wa karibu huko chini. Maana pia kwao ni Ngusero kule chini. Kwa hiyo ni kule kuna marafiki zake walipiga simu juu kwamba bwana jamaa kama kauawa. Alinipigia akaniambia Lacha, vipi huko ofisini? Nikamwambia niko ofisini. Akasema basi hamna noma, natoka huko chini nakuja hapo unisaidie kunishave na nini nikae sawa. Basi nikamwambia hamna noma, ndio simu ambayo alinipigia mwisho na maneno ambayo ameongea ndo hayo tu basi.
Kijana mmoja maarufu kwa jina la Wizrapa au jina lake kamili anaitwa Abubakar Jafari amesadikika kuiba pikipiki maeneo ya Ngusero na kuweza kupigwa na wananchi wenye hasira kali mpaka kupelekea kifo chake siku ya tarehe 25 majira ya saa 12 za jioni. Na huyu ni mmoja wa marafiki zake wa karibu sana na Abubakar akiweza kuelezea tukio hilo lilitokea siku ya tarehe 25 majira ya saa 12 za jioni. Na huyu ni mmoja wa watu waliowasiliana nao kwenye simu yake kabla ya kifo chake. Aliweza kumpigia simu majira ya saa 11 za jioni na kumwambia kwamba anataka aende akanyolewe nywele zake, na baada ya muda mchache baadaye akapigiwa simu tena kwamba Jafari au maarufu kama Wizrapa amefariki dunia kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali. Kijana huyu hapa Shafii Lacha anaweza kuzungumzia tukio hilo hapo.
Bana, mimi naitwa Lacha. Naitwa Shafii Lacha. Bana, ile ni kwanza alikuwa ni bro, ni brother kwa hapa mtaani kwetu. Umeshaelewa, kwa sababu yeye hapa makazi ambayo amezaliwa sio mbali na hapa ofisini kwetu. Kwa alikuwa ni bro ambaye ni karibu sana mitaa hii, ni bro ambaye anajulikana. Lakini pia alikuwa ni mteja wetu hapa saluni, alikuwa anakuja sana ananyoa nini hivyo. Anadhani mimi najua kwa hivyo, simjui kwa ukubwa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sina, yaani sio kama ni mwenyeji sana mazingira kindani, si ndio? Hapa sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo alikuwa ni jamaa alikuwa anakuja hapa ananyoa na nini, mwisho siku. You never know sasa mambo yake, lakini ni mtu ambaye anamfahamu kwa kupitia kazi yangu ya cutting salon hapa.